KTN News.
Na familia moja iliyoko Gatundu Kusini, kaunti ya Kiambu, imefukua mwili wa mpendwa wao anayetuhumiwa kuuawa na mkewe na watoto. Mwili wa John Ngumi mwenye umri wa miaka 55 aliaga dunia tarehe 21 mwezi Juni mwaka huu ulifukuliwa kubaini chanzo cha kifo chake. Jane Aluda na James Ngumi walifika mahakamani wakitaka kupewa ruhusa ya kufukua mwili wa ndugu yao ambaye wanasema hakuwa na matatizo ya kiafya. Aidha, wanasema pia kuwa kaka yao alizirai akielekea msalani na kuaga dunia.
Taka kujua kile kilimuua, sababu wakati nilimzika the same same day baada ya mazishi nilipatana na watu wanakaa vikundi vikundi vikundi, wakaniambia your brother did not hakukufa ile kifo halali, ni kama alipigwa hapo kwa boma yake.
Our brother did not have any health conditions, like high blood pressure or diabetes or anything. And that's why we are concerned, because when we heard that he died abruptly, we wanted to know why or what caused this death.
We had a look at the body internally, externally. We are unable to conclude what caused the death of John Kabugi. So we've taken some samples for analysis, and which include toxicology and microscopy. Toxicology is study of poison and drugs which could have contributed. So once the analysis is conclusive, we'll be able to have a look and conclude what actually killed the late John Kabugi.
Askofu Isaya